Jeshi la Polisi katika utekelezaji wa msamaha wa kutoshtakiwa kwa wamiliki wa silaha kinyume cha sheria watakaosalimisha silaha hizo kuanzia Septemba 1, 2024 hadi Oktoba 31 mwaka 2024, ambapo Oktoba 9, 2024 huko katika kijiji cha Mkesha katika kata ya Nyakitonto wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma imesalimisha silaha moja aina ya AK47 ikiwa na risasi moja ya silaha hiyo, ambapo jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma wanaomiliki silaha kinyume cha sheria kuhakikisha wanatumia msamaha huo ili kusalimisha silaha hizo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma linawataka wananchi mkoa wa Kigoma kuendelea kutii sheria bila shuruti na kushiriki kuzuia, kubaini na kutanzua uhalifu. Vilevile Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma limekamata watuhumiwa 45 wakiwa na pombe ya moshi yenye ujazo wa lita 948 ambayo ni kinyume cha sheria. Watafikishwa mahakamani mara upelelezi utakapokamilika. Kwa upande wa dawa za kulevya pia tumewakamata watuhumiwa watatu wakiwa na bangi kete 30 na gramu 500 na watafikishwa mahakamani mara tu upelelezi utakapokamilika. Aidha, katika operesheni hiyo wahamiaji 104 walikamatwa ambao waliingia nchini kinyume cha sheria. Sambamba na mafanikio hayo, tumepata mafanikio mahakamani baada ya washtakiwa watano wa mauaji kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa, ambapo Septemba 2024 Mahakama Kuu iliyoketi wilaya ya Kibondo imewahukumu washtakiwa watano kunyongwa hadi kufa baada ya kuwatia hatiani kwa kosa la mauaji waliyotenda kwa nyakati tofauti mkoani Kigoma. Washtakiwa hao ni Edward Basese miaka 63, mkulima mkazi wa Gwanum wilayani Kakonko. Wa pili Anet Tabu miaka 42, mkulima na mkazi wa Bitale wilayani Kibondo. Watatu Evodia Bazira miaka 42, mkulima mkazi wa Bitale wilayani Kibondo. Wanne ni Mibulo Musa miaka 34, mkulima mkazi wa kambi ya wakimbizi Nyarugusu wilayani Kasulu. Na watano ni Sudi Mahwela miaka 54, mkulima mkazi wa Kumwabu wilayani Kibondo. Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma linaendelea kuwaomba wananchi kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi katika kuzuia na kubaini wahalifu kwa lengo la kuimarisha usalama wa raia na mali zao.